Mimi Tanzania ni Simba damu, Simba kindakindaki.
Simba damu
Alafu sisi familia yetu yote, baba na mama, na tumezaliwa 13, hakunaga mshabiki wote wa Yanga. Alafu kuna mdogo wangu anaitwa Gilbert Mweta, alikuwa ni golikipa watoto ya Mwanza, baadaye akaja Simba, ndo alikuwa na Juma Kaseja. Kama ulikuwa unamuona ule mrefu pale golini, alikuwa anadaka sana mechi za Simba upande wa Mapinduzi Cup. Yule ni mdogo wangu, nikitoka mimi kuzaliwa ndio anazaliwa. Na mimi mpira nilicheza kitambo. Kwa hiyo swala la Simba hapa, Simba sio kosa la CAF kulazimishwa wakachezee wapi? Zanzibar. CAF ilivyo, ukishafika kwenye fainali unatakiwa wewe uwatajie viwanja vitatu. Ukishawatajia wao ndio wanachagua sasa ni kiwanja gani. Sasa uwanja wa Mkapa uko kwenye marekebisho. Unaona sasa hapo ni kosa la Simba kushirikisha Wizara ya Sanaa. Kwa hiyo uwanja wa Mkapa unaandaliwa kwa sababu ya mashindano ya Chani. Kwa hiyo Simba ndio maana CAF imewambia nyinyi ni Azam nini? Amani Complex. Sio umeelewa? Amani Zanzibar. Kwa hiyo tunaposema mashabiki wa Simba tunaonewa, tunataka kwa Mkapa, hilo ni kosa la viongozi wa Simba, hawajaishirikisha wizara
ya michezo, kumbe wangefanya mapema tu.
mapema. Nani? Kwa hiyo ule uwanja uko kwenye ukarabati.
Sawa, swali
Na ndio maana hata juzi juzi so umemwona mwana FA katuma na Dr. Samia Suluhu Hassan akakugua uwanja, si uliona? Kwa sababu ule uwanja unatakiwa kwa ajili ya mashindano ya Chani, kwa hiyo haujatimia. Lakini na nyinyi Simba mnang'ang'ania kwa Mkapa. Kwa hiyo ngome imepelekwa. Mimi ni Simba damu. Sio kosa la CAF, sio kosa la Waarabu, si wameionga CAF, ni kwamba walichemka Simba kuishirikisha Wizara ya Sanaa.
sawa, za chini chini, kwa nini sasa Simba inagombania kwa Mkapa? Sema kuna namna gani?
Mtu atoka kwa Mkapa. Na wale Berkane walishacheza na Simba, wanajua kwa Mkapa hatutoki. Yes, lakini kosa sio kwamba Waarabu wameonga hela, sio wamefanya nini. Kwa Mkapa ule uwanja hauja nini. Kwa hiyo unaandaliwa kwa ajili ya nini? Chani. Kwa hiyo ngoma wapi? Amani Zanzibar.
Sawa, tunaliona kombe Tanzania likibaki hapa.
Kwa hizi mbili tulizopigwa hizi sidhani. Alafu hata jana nimebishana sana na watu wa Yanga, nikaambia jamani, Yanga mimi nakubali. Unajua mimi mpira naujua. Yanga hauwezi kushindana nao kwa sasa hivi. Yaani Simba haiwezi kushindana na Yanga. Simba haina beki nzuri. Simba ina golikipa tu Kamara. Timu ni lazima iwe na wafungaji, alafu iwe na midfield, alafu iwe na defense. Kwa mfano juzi mechi ya Barcelona na nani? Na Madrid. Mimi ni Madrid, sio Barcelona. Mbappe kapiga goli ngapi? Mbili. Ngoja mbili kwanza bila. Alafu baadaye zikafanya nini? Zikarudi. Maana yake Madrid haina beki kwa sasa, kwa sababu Rudiger yule wa Mjerumani mweusi yuko injury, Carvajal yuko injury, zile beki zilizopo zile hakuna kitu. Kwa hiyo timu ili iwe bora, uwe na ukuta, uwe na midfield, uwe na washambuliaji bora. Kwa hiyo Simba haina washambuliaji bora, haina ulinzi, tuna golikipa Kamara. Kwa hiyo na nikasema ni bora Simba tusicheze tena na Yanga, sababu tulishapigwa 5, unakumbuka? Tukaja tukapigwa ile uwanja ulijaa hadi mpira 2-1, hizo ni ngapi? 7. Sasa hivi tukikutana na Yanga tutapigwa 5, itakuwa 10. Bora tusicheze na Yanga kwisha.